Mpenzi msikilizaji, tuendelee na simulizi yetu inayoitwa Paloma. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati K Mwamba. Anapatikana kwa namba za simu 0624155629. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743217523 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya tatu. Alimuita akiwa wamesalia wawili ndani ya ofisi ile. Samahani kwa usumbufu. Mwajiri alianza kumtaka radhi kwa unyenyekevu. Hujanisumbua bosi wangu, Paloma alijibu huku akiwa na wasiwasi mkubwa. Mwenzio nimekupenda sana, nataka uwe mke wangu wa pili, mwajiri alimwambia bila kupepesa macho. Paloma alitumbua macho akiwa haamini alichokisikia, japo alikitarajia kutoka kwa jamaa yule ambaye alionekana kuwa na uchu wa ngono kuliko maneno aliyoyatamka. Siwezi kuwa mke wa pili, dini yangu hairuhusu. Pia sitaweza kuingia kwenye mahusiano yoyote kwa sababu bado sijawa tayari kuingia kwenye mahusiano mapya baada ya kufiwa na mume wangu, Paloma alijibu kwa kitetemeshi. Alijua jibu lake litakuwa linamuondoa kazini, lakini hakujali. Hakutaka kuingia kwenye ushawishi wa tajiri yule ambaye alikuwa sawa na baba yake mzazi kiumri. Mwajiri hakuamini masikio yake kwa lile jibu alilopewa. Alijaribu kushawishi kwa ahadi za hapa na pale, lakini aliambulia majibu yenye msimamo kutoka kwa Paloma. Kukataliwa ombi lake halikuwa tatizo, lakini kuendelea kukataliwa hadi na ahadi zake za pesa na gari, aliona ni kama amedharauliwa na kiumbe dhaifu sana, tena kiumbe masikini hohehahe. Akawaza kumkomesha Paloma. Akaifunga milango ya ofisi yake kwa kutumia kitenza mbali, kisha akasimama kwa ghadhabu. Kitendo cha mwajiri wake kusimama kiliashiria hali ya hatari kwake. Haraka akaukimbilia mlango ili akimbie ndani ya ofisi ile, lakini milango haikufunguka katu, na alipojaribu kupiga kelele za kuomba msaada aliishia kujipigia mwenyewe na nje hazikufika, kwa sababu ofisi ilitengenezwa na mtindo wa kisasa ambao sauti ya ndani haitoki nje. Wakati alipokuwa akijaribu kupambana kuilazimisha milango ifunguke, alijikuta akijaa vyema kwenye mikono ya mwajiri wake. Hofu na uoga vilimfanya ashindwe kufurukuta, hivyo alijikuta akishindwa kuzuia mkono ambao ulianza kurarua nguo zake bila huruma. Ndani ya dakika chache alijikuta akiwa mtupu, na kilichofuata ilikuwa ni simulizi ambayo haiwezi kusimulika kirahisi. Paloma alibakwa. Maumivu na aibu vilimtafuna Paloma. Kubakwa bila kupenda ilikuwa ni udhalilishaji mkubwa ambao hakuwahi kuanza kukutana nao maishani mwake. Kila alipojaribu kupiga hatua kutoka ndani ya ofisi, alijikuta akishindwa. Nguvu hakuwa nazo. Pia maumivu yalimfanya ashindwe kutembea vizuri kutoka ndani ya ofisi ya mwajiri wake aliyemvua utu wake. Alipotoka ofisini, wenzake waliokuwa wakifanya kwenye tanki za mafuta walibaki wakimshangaa na hawakuwa na la kufanya, japo walijua ni kitu gani kitakuwa kimemkuta. Paloma alishindwa hata kuwatizama. Aibu ilimvaa na hakutamani hata kuonana na yeyote wakati huo. Lakini mazingira hayakuweza kumsitiri asionwe na watu wakati huo wa jioni. Maumivu ya kuingiliwa bila ridhaa yalimfanya ashindwe kuendelea kuondoka maeneo ya kazi. Alienda kujiegesha kando mwa kisima cha mafuta huku akiwatizama wenzake ambao walishindwa kumsaidia, japo walikuwa na nyuso za huzuni juu yake. Swali moja lilipita kichwani mwake: je, ni kawaida kwa mmiliki wa kituo kile kuwabaka wasichana wanaoajiriwa, ama waliogopa kutimuliwa kazi endapo angejitokeza mtu wa kumsaidia? Hakika hakuwa na jibu la moja kwa moja kuhusu tabia alionyeshwa na wenzake. Wakati akiwa bado amekaa huku akilia kwa huzuni, mara gari ya polisi lilifika likiwa na maofisa wawili ndani yake. Maofisa wale walishuka haraka na kuelekea ofisini kwa bosi wake. Mwanzo Alidhani kuna mmoja wa wafanyakazi wenzake atakuwa ameripoti kituo cha polisi na maofisa wale walifika pale kumkamata mmiliki yule katili. Lakini mawazo yake yenye tumaini yalikatika baada ya maofisa wale kutoka ofisini na kumfuata yeye, kisha walimnyanyua mzega mzega na kumtupa kwenye karandinga bila kujali maumivu yake. Alipojaribu kujitetea hakupewa nafasi na alitishwa kupigwa kipigo cha mbwa koko. Paloma alifikishwa kituo cha polisi na kuswekwa rumande bila kusikilizwa, na alipojaribu kuwaomba maofisa wa zamu wamsikilize, aliishia kukutana na kejeli kutoka kwa wanawake wenzake ambao walikuwa wamevaa sare safi za jeshi la polisi. Saa chache baadaye, mmoja wa maofisa aliyemkamata alimfuata na kumpeleka kwenye chumba cha mahojiano ambapo alihojiwa kitu ambacho hakuwa amekitenda wala kuwaza kukitenda. Ofisa alioji alipoficha tairi za gari zaidi ya 10 ambazo aliziiba kutoka kituo cha mafuta. Alipojaribu kuelewesha na kujitetea, aliambulia makofi kutoka kwa ofisa mbabe asijali haki za watuhumiwa. Hakupewa nafasi ya kuandika maelezo wala hakupewa nafasi ya kuwasiliana na ndugu ama jamaa zake. Paloma alirudishwa rumande akiwa na maumivu yake, maumivu ambayo yalihitaji uangalizi wa kitabibu ili kuiokoa afya yake. Habari za kukamatwa kwake kwa tuhuma za wizi zilimfikia Mama Ina, ambaye haraka alifika kituo cha polisi kwa lengo la kumtolea dhamana. Binti yule aliyemfahamu vyema tabia yake tofauti na matarajio yake, alijikuta akiwekewa uzibe kutoonana na ndugu yake wala hakupewa utaratibu wa kumdhamini binti yake wa hiari. Mama Ina alirejea nyumbani huku akiwaza kuhusu binti yake na tuhuma zinazomkabili. Siku 6 zilikatika huku Paloma akiendelea kusota rumande. Siku ya 7 Mama Ina alifanikiwa kumwekea dhamana yenye masharti lukuki. Paloma afya yake haikuwa nzuri kabisa. Usaha ulitoka sehemu zake za siri na mwili wake ulitoa harufu mbaya. Haraka alipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Huko nyuma kesi yake ilipelekwa mahakamani. Kesi ilisomwa akiwa yuko hoi kitandani. Kesi yake ilitajwa akiwa hayupo mahakamani, kitendo kilichomsababishia mdhamini wake akamatwe licha ya kutoa uthibitisho wa kitabibu kuhusu mtuhumiwa. Taarifa za kukamatwa kwa mchungaji zilimfikia Paloma akiwa kitandani na dripu la maji mkononi. Taarifa hizo zilimfanya aliye kwa huzuni, huku akijilaumu kwa ujinga wake wa kutaka kufanya kazi za kidunia badala ya kumtumikia Mungu wake. Huzuni ilimshika na alitamani siku zirudi nyuma na kilichomtokea kisijirudie. Lakini kamwe siku hazirudi nyuma, daima zilisonga mbele. Paloma aliamini yote yanatokea kwa sababu haki yake imenunuliwa na mwajiri wake. Alibakwa na kisha alisingiziwa wizi ili sauti yake isisikike popote. Paloma alilia na Mungu wake. Alilia kwa kuwa walimwengu waliidhulumu furaha yake. Paloma hakuwa na la zaidi. Alipanga kufanya jambo ili kuepuka adha za duniani. Alitizama dripu la maji lilivyokuwa likitiririsha maji taratibu kuelekea mwilini mwake. Hakutaka liishe akiwa analitazama. Taratibu alijiinua na kusogeza dripu karibu yake, kisha alipeleka mkono hadi sehemu ya kuruhusu maji kutiririka. Akaongeza kasi ya kutiririka maji kuingia mwilini mwake. Kasi ilipoongezeka, alirudi kulala na kufumba macho. Alikuwa ameamua kujiua kwa kuruhusu mishipa yake kupokea kiwango kikubwa cha maji kuliko ilivyotakiwa kitaalamu. Paloma alisali sala ya kutubu dhambi zake huku akijikabidhi mikononi mwa Muumba na kukubali kuipokea adhabu ya kujiondoa uhai wake. Hakutaka kuendelea kupambana duniani. Aliamua kumaliza mwendo akiwa kwenye kitanda cha hospitali huku akiwa hajui hatima ya Mama Ina. Paloma aliaga dunia akiwa anatokwa na chozi la uchungu. Mwisho wa simulizi yetu nzuri inakwenda kwa jina la Paloma. Mwandishi wa simulizi hii ni Bahati K Mwamba. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0624 155629.
Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 217523 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Mpenzi msikilizaji, mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Hadi wakati mwingine.